Daddy, eh?
Kama mbona unakuja na nini?
Mbona unakaa unafikiria hivyo?
Unajua kama nimeleo imebidi nifikirie juu.
Mm?
Unaona ule jirani wetu?
Eh.
Unaona juzi amenunua gari.
Nunua gari ile mwenye ile mkubwa anakuanga mnono.
Amenunua gari na juzi nimesikia pia alikuwa amenunua shamba. So nashangaa. Unaona venye Mungu anambariki.
Daddy ubariki wangu.
Mbona mimi baraka hazinipati?
Unajua sasa daddy, nikwambie kitu.
Niambie.
Wewe ubarikiwe kwa sababu hauna kitu kwa mkono.
Kitu kwa mkono?
Una kitu kwa mkono. Mungu anabarikingi mtu akiwa na kitu kwa mkono.
Kitu kwa mkono kama sausage, atubariki na sausage nyingi tukule. Nishike sausage?
Hapana, si hivyo. Naona vile tulikuwa shule, teacher alikuwa anatufunza akasema eti kuna mtu alikuwa anaitwa Moses.
Moses.
Moses, eti alimuuliza uko na nini kwa mkono? Akasema ako na fimbo. Alisema ako na fimbo. Akarusha hiyo fimbo, ikafanya mambo makubwa, akambariki na hiyo fimbo.
So Moses alibarikiwa juu alikuwa ameshika kijiti.
Hiyo fimbo.
So unajaribu kumaanisha nikiwa na kitu kwa mkono Mungu atanibariki?
Wewe una kitu kwa mkono.
Kama niko na remote. Sasa ambia Mungu anibariki na 75 inches TV.
Sasa daddy, hata tukibarikiwa na TV hiyo haitakuwa useful. Hii remote si useful. Haiko useful.
Unajaribu kusema hii remote ni useless. Na mbona wewe wakati una watch cartoon unapigania hii remote?
Si katuni ni zangu daddy, si katuni zinakuanga zangu. Kwani vile nataka kuwatch cartoon?
Hapana, cartoon achana nayo.
Mungu anabariki mtu akiwa na kitu kizuri, kitu iko useful, si kama hiyo remote.
Oh, kitu ya maana.
Eh.
Ona hapa niko na taya na niko na taya ingine hapa. Niko na mawe hapa. Sasa ambia Mungu anibariki na nyumba na magari.
Hii gari moja itakuwa yangu. Kwanza hii Prado itakuwa yangu.
Hapana, hizi zitakuwa magari zangu, hata zako.
Kwa hivyo Mungu akubariki kwa yako yote. Mimi nitataka hii. Basi sote tuangalie juu, daddy tuangalie juu, Mungu anakubariki sasa.